Mtazamaji, tuko hapa katika uwanja wa New Amaan Complex mjini Zanzibar, na kama unavyofahamu leo kuna big mechi, mechi kubwa kabisa ambayo inakwenda kuwakutanisha Young Africans kutoka jijini Dar es Salaam na AS FAR Rabat kutoka huko mjini Morocco katika hatua ya makundi kombe la klabu bingwa barani Afrika. Ninaye shabiki wa Dar es Salaam Young Africans ambaye yeye ni mwenyeji wa hili jiji la Zanzibar. Kaka, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Justin Ezekiel.
Wewe ni mwenyeji wa huku?
Niko wako kabisa uhakika.
E bwana, ni mapema sana. Halafu nimeona mbona umepiga jezi ya zamani rafiki yangu. Jezi mpya naona nyuma yako hapo zinapepea pepea, halafu una jezi ya zamani. Kulikoni?
Ah, mpya ipo kabisa lakini nilikuwa napanga kununua muda si mrefu hapa. Na jana kuinunua muda si mrefu hapa.
Ndio.
Hamna noma kabisa kaka.
Umejipangaje kuelekea sasa mechi ya leo dhidi ya Young Africans?
Yaani niko fiti sana, niko fiti sana, tunaweka kabisa dawa kupata matokeo. Maana Yanga hapa tunajiamini sana. Kama kwa Zanzibar kabisa huko Zanzibar kama Zanzibar, sisi kwa tuko kama wote kabisa. Kwa hiyo tuko tayari kupambana na timu yetu. Kwa hiyo tuko vizuri kabisa baba sisi wangu.
Okay, watani wapinzani wenu nafikiri wana rekodi kubwa sana barani Afrika na kile ambacho wameendelea kukifanya katika mashindano makubwa haya ya Champion League katika bara letu la Afrika. Unaona Yanga leo inapata nafasi kwenda kuchukua pointi 3 mbele ya hawa Waarabu?
Kweli Waarabu wanajulikana sana kule Morocco, lakini sisi wenyewe klabu ya Yanga na Yanga Afrika ni timu kubwa sana kuzidi hata Waarabu. Waarabu kama kwetu sisi ni wadogo sana. Najua tunawaheshimu, lakini sasa kwa sisi kama timu yetu kama Yanga tunajikubali sana kuliko hata Waarabu. Na sasa watoboi.
Nini kinakupatia imani ya kwamba hawatoboi wakati tunaangalia mechi kadhaa za Yanga mlikuwa hamfanyi vizuri kwenye mashindano haya makubwa?
Sawa, tunajua kweli sasa karibuni hivi tulikuwa tuko vibaya kidogo, lakini sasa kwa sababu sisi Yanga Afrika mechi hizo tunajua tunazifahamu. Hii ni mechi kubwa, tunaitambua umuhimu wake, kwa hiyo tunahakika kabisa tunashinda, tutapata matokeo. Wale Waarabu wenyewe wanaowasemea wewe FAR Rabat yao na wenyewe mwaka jana walikuwa hawako vizuri. Kwa hiyo tunawatambua na wenyewe, kwa hiyo tuko makini nao. Leo lazima tuwapige.
Young Africans wametoka jijini Dar es Salaam wamekuja hapa mjini Zanzibar. Uwanja ni wa Amani sio kama uwanja wa Benjamin Mkapa, na mashabiki walioko huku si wengi sana ukilinganisha na wale ambao wako Tanzania bara, manake Zanzibar. Unafikiri kwamba nguvu ya mashabiki ambayo inakwenda kupungua haitaleta athari kwa Young Africans katika mchezo wa leo?
Kwanza utambue Zanzibar kama Zanzibar. Zanzibar kama Zanzibar hii Unguja, mashabiki wa Yanga ndio wengi, wapo wengi sana. Ni mji mdogo sana, akiwa mashabiki wa Yanga ni wengi sana mno. Na nakuhakikishia kabisa na imani wale utajana tutapika. Sababu Yanga kama Yanga Zanzibar hii wanaikubali vibaya mno kuliko timu yoyote ile. Kwa hiyo nakuhakikishia mashabiki watakuwa wengi, watajana, tutashangilia timu yetu, tutashinda. Hakuna shida kabisa kuhusu hilo.
Ni mchezaji gani ambaye unamuona kwenye kikosi cha Young Africans kwa siku ya leo atakupatia matokeo mazuri?
Kwanza kwa mchezo kama wa leo, mimi kama Yanga Afrika najua kuna watu wengi wanakuwa wanambeza sana Prince Dube. Lakini leo na imani kama kianza atupia goli. Alafu kuna mtano kabisa Pacome Zouzoua. Leo ni fundi mkubwa sana. Tuna imani leo anaenda kutikisa kiwanja cha Amani hapa. Watu wengi sana hapa kuja kwa ajili ya Pacome Zouzoua. Leo kufanya mambo yake. Yule ashikike kiamua lake shehe.
Umeongelea Prince Mpumelelo Dube ambaye ni striker wa Yanga, lakini tunaona michezo yake yote ya ligi hajapata goli hata moja. Unafikiri kwamba kwa mchezo mkubwa kama huu na mchezo muhimu anaweza akafanya maajabu yoyote yale?
Najua wengi sana Dube anambeza sana kwa kipindi hiki. Najua Prince Dube anapita wakati mgumu, lakini na imani kwenye game ya leo ashapewa confidence kabisa kubwa, atajiamini na imani leo ataanza wanaunguja leo lazima Dube atupia. Awakila atupia. Mimi naamini mimi ndio kunikumbuka. Dube leo anatupia goli.
Shabiki mmoja wa FAR Rabat tumezungumza naye muda sio mrefu akiwa ananunua tiketi na akasema, japo ametumia lugha ya Kiarabu, akasema anawapiga goli 5 ndani ya dimba la New Amaan Complex siku ya leo. Unafikiri kwamba wewe nguvu ya kusema mnampiga ikiwa naye amesema anapiga goli 5 unaitoa wapi?
Kwanza yule Mwarabu aliyeongea hivyo asitathmini kwanza, maana alikuwa sio Mwarabu huyo.
Hey.
Yanga kama Yanga haijawahi kupewa goli 5 katika uwanja wa nyumbani. Haijawahi kutokea. Alafu angalia Yanga kama Yanga uwanja wa Amani huu haijawahi kufunga mechi ya klabu bingwa hata siku moja. Tuna imani na huu uwanja. Haijawahi kupoteza hata game hii hata goli moja. Kwa hiyo na imani leo uwanja wa Amani huu ni uwanja wa kwetu sisi Yanga Afrika. Lazima afe mtu.
Mashabiki wa Simba Sport Club katika maeneo haya ya mjini Zanzibar, baadhi wanaisupport Yanga na mmoja wao nilizungumza naye siku ya jana akaniambia wao wanapenda sana kuisupport Yanga, wanapenda sana kusupport timu zetu za ndani kwa sababu ni timu ambazo zinaliwakilisha taifa kwenye mashindano makubwa barani Afrika. Lakini huko Dar es Salaam, manake Tanzania bara, kidogo kuna mvutano wa Simba na Yanga hasa kwenye mechi kubwa kama hizi. Simba anatamani kuwa juu siku zote na anataka Yanga ashuke. Kwa upande wenu nyie kama Yanga, mtawasupport Simba Sport Club siku ya kesho dhidi ya timu ya Petro de Kutoka huko nchini Angola?
Kweli sisi washabiki wa Yanga na Simba ni marafiki. Lakini ikifika kwenye kipindi kama hiki kuna wakati kidogo kwa kunatokea. Inafika hatua kwa washabiki wengine tutakuwa na support Simba, wengine na support Yanga, lakini kuna wengine wanakuwa na kejeli. Wanakuwa wanaongea mimi na support Yanga, lakini kumbe huku hamna kitu. Lakini kama mimi nawaambia washabiki wa Simba wasiwe na wasiwasi. Kama washabiki wa huku Unguja wenyewe hanaga noma. Ndio maana kuna washabiki wa huku Unguja tunaingia sehemu zote tunakuwa tunaingia washabiki wa Simba na Yanga tunakuwa tunaingia wakati mmoja. Tunakuwa tunataka, lakini kwa Dar es Salaam wanaingia tofauti tofauti, wa Yanga kivyao, Simba kivyao. Ndio maana kuna ugomvi mkubwa, lakini sisi huku washabiki wa Simba na Yanga hatuna ugomvi.
Unafikiri labda shida ni nini sasa, huu mvutano wa Simba na Yanga huko Tanzania bara, maana yake Dar es Salaam, na utofauti wake na huko Zanzibar, kwamba nyie mmeweka misingi gani ambayo ni mizuri zaidi inadumisha urafiki mpaka kwenye mechi kubwa kama hizi?
Sisi kwanza kwenye uwanja huu wa Amani tangu zamani, kwa sababu uwanja ni uwanja wa Mapinduzi. Tushasema kabisa naye kuja hapa sisi hatunaga ubaguzi. Anayeingia hapa tuangalie wao ni shabiki wa Simba, shabiki wa Yanga. Huu uwanja ni uwanja wa amani, uwanja wa upendo, kwa kila mtu anapokuona hata mshabiki wa Azam, wa Yanga, wa Simba, tunakaa pamoja. Sisi uwanja tulishaweka uwanja kama muungano, hatunaga shida. Ukija wewe mshabiki wa Simba, ukija kwenye Unguja, kwa Simba yake Simba, kwa Yanga yaweke Yanga. Ukija hapa wewe njoo kama mshabiki wa uwanja wa Amani. Tuna shida sisi hapa.
Okay, sasa kuelekea mchezo wa leo, labda unawaambia nini wadau na mashabiki wa Young Africans ambao wako Dar es Salaam, lakini pia ambao wako nje ya Dar es Salaam, maana yake mikoa mingine ambayo iko Tanzania bara huko pamoja na hapa visiwani Zanzibar?
Washabiki wa Dar es Salaam kwanza nawaambia kwa siku ya leo huku kuna shangwe kubwa, huku kuna furaha. Wachukue TV zao, wakae kwenye TV zao, waangalie timu yao. Leo timu yao inawapa furaha. Na washabiki walioko hapa tangu jana, kama sasa taarifa ya habari, walikuwa wameomba shirika la umeme kidogo, ukifika muda kama saa 9:30 wazime umeme.
Walikuwa wameomba?
Walikuwa wameomba jana kwenye, kama nisikiza kwenye kipindi cha mchezo cha Guramu baada ya FM, walikuwa wameomba shabiki wa Yanga leo ikifika muda saa 9 umeme uzimwe.
Kwa nini uzimwe?
Uzimwe sababu gani? Washabiki wa Yanga na watu wanaunguja wote leo waje kuangalia timu yao ili waje kushangilia, wafurahike, dakika 90 umeme uzimwe, watu waje kuangalia uwanjani, wapate burudani.
Huoni kwamba ukizima umeme sasa inakuwa ni changamoto kwa sababu kuna watu wanafanya biashara nje ya kuja kuangalia mpira?
Lakini sawa, lakini dakika 90 sio nyingi. Dakika 90 kwa mpira kama huu ukizima sio mbaya.
Dakika 90 sana ni saa 1:30. Kuna watu wanafanya biashara ya bidhaa ambazo zinayeyuka zikikosa umeme. Mfano kuna watu wanauza samaki, nyama mabuchani, ni saa 1:30 bila umeme, huoni kwamba itaharibika?
Sawa, lakini ukiangalia mwandishi wa habari inafika sometime kama siku tatu nne, sometime umeme lazima haupatikani, lakini watu wana matumaini tunalisha kiwa dakika 90 haiwezi kuathiri kitu kikubwa. Kama kawaida sana, kwa sababu na hii timu ni kubwa. Ndio maana naona kabisa watu wameshaji kutoka kwa wingi, kuna ulinzi wa kutosha, unajua kabisa hii timu ya Yanga ni kubwa. Kubwa sana.
Maana yake unaposema kwamba wameomba umeme uzimwe, maana yake kwamba hamasa ya kuelekea uwanjani hapana, mpaka mnaamua kutumia njia ya kuomba umeme uzimwe ili watu waingie uwanjani.
Hamasa kuwepo. Kuomba hivyo wana maana yao. Ili wananchi wa Zanzibar wana muda mrefu timu yao hawajaiona. Hususan kama hizi timu kubwa kubwa wanahususa kuiona kwa muda, hawajaiona muda mrefu. Wao wameomba hivyo ili watu wengine ambao kwa majumbani waende hapa uwanja wa Amani washuhudie timu yao kwa uhuru, kwa sababu kwenye wengine wanakuwa wanasema sasa tuende bwana kule, kwa sababu tuna TV yetu. Kila kisima kidogo watu tutapika, kajia, wanapo nakosa nguvu, tutashinda goli tatu. Bila shaka, bila shaka.
Kwa leo makadirio yako ya ushindi ni goli ngapi?
Leo mimi nakwambia hakika hatufungi goli mbili, leo tatu kama kawaida.
Tatu na kuendelea.
Kama kawaida.
Okay, tumalize na mchezo wa kesho. Simba Sport Club wako pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa siku ya kesho kwa kabili Petro de Luanda. Dua yako lipi kwao? Maana umesema Simba na Yanga kwa upande wenu huku unaombeana mema tofauti na Dar es Salaam. Wewe sasa kama ukivaa kiatu cha wana Yanga unaiombea nini Simba siku ya kesho?
Mimi sinaga roho mbaya. Mimi wana Simba mpaka sasa hivi ninapokuambia wana Simba watatu shaka katika tiketi. Sababu ni wenzangu shaka katika tiketi, wako jana wanakuja niwaambia jamani wana katika tiketi ya 5,000.
Umewakatia tiketi kutoka wapi?
Wako hapa Unguja.
Ehe.
Wanakuja hapa na wengine kutoka Dar es Salaam wafikia kwangu kama wawili. Kwa hiyo tiketi mshakatia niko nazo mfukoni. Kwa akija hapa kwa tiketi zao tunakaa pamoja na mimi kwa wana Simba na waombea kwa Mungu na wenyewe wapambane wapate matokeo bila shaka tunawaombea kabisa bila shaka.
Bwana, mimi nikushukuru sana kiongozi na nikutakie mchezo mwema, lakini pia nikutakie furaha njema siku ya leo, usije kaisha vibaya.
Asante sana. Mimi nakutakia kila la heri na wewe kazi njema bosi wangu.
Okay, asante sana.
Pamoja sana.